Yes bwana, ni wakati mwingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kupiga story kwa ajili yako wewe mtazamaji wa Bentv Media. Nipo na mchambuzi bora kabisa hivi sasa kuitwa Salumu Mnolela. Kawaida yetu ni kuhakikisha kwamba hapo ulipo basi unapata vile vitu ambavyo unastahili kuweza kuvipata. Usisahau tu kusubscribe hapo chini kwa kuweza kubonyeza hilo neno ambalo limeandikwa subscribe. Hii hapa ni Bentv Media, tupo hapa kwa ajili ya kuweza kudiscuss. Bwana vipi mzee?
Ah, safi ndugu yangu.
Miongoni mwa stori nyingi sana ambazo zimeweza kusemwa kuchambuliwa ni kauli ya Ali Kamwe na mengine mengi ambayo kwa siku ya leo mtazamaji wetu anatamani sana kuweza kusikia hiki ambacho tunaenda kukizungumza. Ali Kamwe aliweza kuitisha press pia siku moja nyuma, I think ni jana, akazungumza vitu vingi sana na pia hongera kwao wana akademiki yao ya watoto wa shule wale kwa ajili ya kuweza kuendeleza vipaji. Kwa hilo Yanga pia tuwapongeze. Lakini mjadala mzito umeibuka namna ambavyo usajili zilizoweza kufanywa kwa msimu 2025 2026 na maanisha msimu huu wa ligi kuu, kwamba Engineer Hersi Said hakuweza kuhusika katika hizi sajili ambazo zimefanyika, bali kocha mwenyewe ndiye aliyehusika moja kwa moja. Sasa maswali yakaanza kuwa mengi, kuanzia dirisha kubwa pale ambapo tukazungumza usajili zile zilizoingia mpaka dirisha dogo, kumbe Hersi hakuhusika, ndio maana Yanga walisajili usajili mbovu. Tukianzia hapo, Salumu Mnolela, una comment nini kwenye hilo?
Mimi kwangu mimi tangu siku ya kwanza nilivyosikia hizi habari sijaamini na sijakubaliana hata kidogo na maneno ya Ali Shaban Kamwe. Kwa mfano mimi najua hata sisi leo ofisini tulifanya naye kipindi, tuliongea naye asubuhi, alisema wazi kwamba hayo ni maoni yake. Yeye ndo amemuomba Hersi aje afanye usajili yeye badala ya kuachia makocha. Sasa mimi kila nikivuta kumbukumbu zangu sioni ni wapi walimu waliachiwa jukumu lote la kufanya usajili ndani ya Young Africa. Mimi nachojua tangu Hersi aingie ndani ya Young Africa, yeye anahusika moja kwa moja na usajili na sajili nyingi za Yanga. Otherwise makocha kweli wapo ambao wanashauri mchezaji ule, hatukatai. Kwa mfano kama huyu Pedro, mtu kama Dep tunajua yeye kweli amemselect yeye, amemuhitaji yeye. Bahati nzuri tu ameclick. Kama Dep angefanya vibaya tungesema wazi hili lilikuwa chaguo la mwalimu, si ndio? Lakini sajili nyingi ambazo Yanga wamefanya ni sajili ambazo tunaona yeye Hersi moja kwa moja anahusika. Kwa mfano mimi huwezi ukaniaminisha mimi kwamba mwalimu nanilio mtu kama Musa Balakonte lilikuwa chaguo la mwalimu. Musa Balakonte tunajua Simba ndo walianza tetesi za kumuhitaji Yanga na wakaingilia kati wakaija kidili wakampata. Mtu kama Allan Okello tunafahamu ishu nzima ilivyokuwa. Allan walimfuatilia Simba na wao wakaingilia kati mpaka ndo rais akaenda Uganda akaenda kukamilisha dili. Tulimpongeza hapa hapa, tulikuja tukasema Rais Hersi amefanya kitu kikubwa sana kwenda kumchukua Allan Okello. Kwa mfano mtu mimi kama Emmanuel Mwanengo, huwezi mimi ukaniambia yule mwalimu ndo amemsajili mwalimu Pedro, yule Mwanengo kamjulia wapi mwalimu Pedro? Umeelewa vizuri. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ukiviangalia ukiwa tuna akili timamu na uelewa, unaona hii ni sio kweli, hii ni kweli. Kwa sababu unajua hawa wasemaji wao wapo kwa ajili ya kuziprotect timu zao, kuzidefend timu zao. Sometimes unaweza wakiona hapa mambo mabaya, hawezi hali akaja mbele ya media akaiataki timu yake. Kwa atatafuta tu kidogo aina fulani ya kuweza kuwalinda linda viongozi wake. Lakini sasa mtu ambaye wewe una akili timamu na uelewa wako kuamini, sasa ndo wewe utakuwa una shida wewe utakavyoamini, kwa sababu kipindi ambako hawa wachezaji wote wanasajiliwa, hizi sajili zote alisifiwa Hersi, umeelewa? Amesajili vizuri, amemfuata sijui mchezaji gani, mchezaji gani, umeelewa vizuri. Sasa ikija katika wachezaji hawa wakionekana hawajaleta tija, aje kuje kumvua au kujivua. So mimi huyo mwalimu sio kweli na hatuwatendei haki hawa walimu. Kwa mfano kama Pedro amebebeshwa tu mzigo mkubwa wa lawama Bila sababu. Unajua mshabiki ndo kama ninavyosema asiweza kuchanganua vizuri, anaamini kweli Mwalimu Pedro ndo amewaleta hawa wachezaji. Lakini ukiangalia kiuhalisia sio kweli. Asilimia kubwa ya wachezaji wamewasajili wenyewe viongozi wa Young Africa. Ipo kweli, kuna wachezaji wanaweza wakasajiliwa na makocha, kuna wachezaji wanaweza wakasajiliwa na viongozi, lakini kwa situation ya Yanga ilivyo, unaona kabisa sasa hivi viongozi wa Young Africa wamefeli kama wanavyofanya vizuri kwenye misimu. Unajua msimu huu tu ndio wamestruggle kwenye usajili, ila misimu nyuma baada hapo yote Yanga karibia wamefanya vizuri sana kwenye sajili, na misimu yote wakifanya vizuri kwenye sajili, misimu yote tulikuwa tunawasifia viongozi. Kwa hiyo unavyokuwa wewe kiongozi wa mpira au unavyoingia kwenye mpira, lazima ujue kuna nyakati za kufanya vizuri na za kufanya vibaya. Kuna nyakati utapongezwa, kuna nyakati utasemwa ukifanya vibaya. Sasa ukiwa wewe unataka kupongezwa tu kupongezwa, ukifanya vibaya watu wakikwambia, unataka ujivue umtwike mtu mwingine ule mzigo, utakuwa wewe sio mtu wa mpira. Mpira kwa sababu kwanza siri ya mpira lazima kuwe na ngozi ngumu. Nyakati kama hizo watu wanakuambia bwana, hapa sajili mmefeli, mnarudi nyuma, okay, msimu huu tumefeli, tunaangalia wapi tumejikwaa, msimu ujao mnajipanga vizuri kwa ajili ya kufanya sajili nzuri, lakini sio kutoka hadharani kuanza kudanganya danganya umma, kwenda kumshushia zigo kocha aonekane yeye ndio amewaleta akina Mwanengo, yeye ndio amewaleta akina Balakonte. Sio kweli kabisa. Yaani pale mlipokosea semeni mmekosea. Mmewaleta akina Casemiro wale wa Zanzibar, wale walimu wale, ule Casemiro amemwonea wapi jamani? Yaani hivyo vitu vingine vidogo tu kama iko Beni ni kitu cha wewe mtu mshabiki labda wa Young Africa ambaye hutaki kusikia neno lolote baya kwa timu yako, iko ni kitu kweli cha kuanza kuambiwa Casemiro yule Mzanzibari kweli kuna kocha gani yule kamuona yule bwana Beni. Kwa hiyo vitu vingine ndugu yangu, kwa sisi ambao tumeamua kusemaga ukweli tutaonekanaga tu wabaya kila siku hapa, ila tutaendelea kuambia, wataelewa tu mwisho wa siku.
Kwa hiyo Ni kweli kwamba watu wa Yanga, nazungumzia mashabiki, hata viongozi, hata watu wa karibu na timu hiyo, huwa hawapendi kusikia ukweli au hawapendi pale ambapo wanapokosolewa, na pengine ma-influencer huwa wanachukua nafasi ya kuweza kuprotect timu yao. Kwa hili lipoje?
Yanga katika moja ya timu Beni ambayo ina viongozi wazuri sana na smart na wanajua mpira. Young Africa ina viongozi wazuri sana smart, wanajua mpira. Lakini tatizo kubwa la viongozi wa Young Africa ni moyo. Hawana moyo mgumu, moyo ule wa chuma hawana Beni. Mioyo yao mepesi. Yaani pamoja na mazuri yao yote tunayozungumza, ni watu ambao wanachapa sana kazi, watu wanaipenda timu yao, wapo kila siku, wapo kwa ajili ya kuinufaisha timu, wapo kwa ajili ya maslahi ya timu. Ndio maana sometimes wanalazimika kutumia nguvu kubwa sana kusema hata vitu ambavyo si vya ukweli kwa ajili ya kuilinda brand ya Young Africa. Hilo nafahamu. Sasa shida ni moyo mgumu wa uvumilivu. Umeona ule moyo Beni alikuwa nao mtu kama Murtaza Mangungu. Ule moyo mgumu ule wa chuma ule. Ule moyo wa Murtaza Mangungu ule wa chuma wangepewa viongozi wa Yanga ule. I say Yanga wangekamatiwa mbali sana.
Kivipi?
Kwa sababu akili, vision ya mpira ipo imelala kwa viongozi wa Yanga, wana moyo, wanaipenda kweli timu yao, wapo kwa ajili ya kuipambania timu yao. Kila ukiwasikia, ukiwaona wanafikiria tutaifanyia nini Young Africa. Ndio maana kila siku mara leo Soccer School, mara leo sijui hiki hiki, yote kwa sababu ya Yanga. Yanga unajua karibia kila siku wanafanya kitu kipya kwa ajili ya timu yao. Shida tu ni hapo kwenye uvumilivu. Watakapokwenda long sasa Beni, wakiambiwa hii mmeteleza, nendeni huku, ndio hapa ndo kwenye tatizo hapa hawataki. Lakini ndio maana nimekwambia mtu kama Murtaza ule moyo wake alikuwa nao wa ujasiri. Murtaza unajua anaweza akasemwa yeye vibaya afu takosa soul lake na akavumilia. Unaelewa Beni? Ndio maana nimekwambia ule moyo wa Murtaza unauchukua papu na wapa viongozi wa Yanga.
Unampa Hersi. Yaani unampa Hersi.
Bwana we umemaliza Beni. Yaani sijui ingekuwaje.
Ndio maana watu wanakuambia Mungu akupi vyote, kwa sababu mimi naamini vision ya mpira, akili kubwa, kutamani kufanya makubwa kwenye soka. Hakuna kiongozi kwa siku za karibuni nimeona ni bora kuliko Engineer Hersi Said, na nasemaga hivyo kila siku. Ni mtu ambaye ana uelewa mkubwa sana kuhusu mpira, anaupenda, ameucheza, anaujua pia, hata kuucheza, kuufuatilia, vyote anavijua, ila shida tu ni kwenye huo moyo nilikwambia, uvumilivu. Unajua sifa ya kiongozi mzuri Beni ni kuwa na moyo mgumu, moyo wa chuma. Ukiwa na moyo wa chuma utakuwa kiongozi bora sana sana sana. Sasa mzee wangu Mangungu amepewa moyo wa chuma, lakini kuna vitu hivi alivyokuwa navyo Hersi ndio vimekosekana kwake. Kwa ule moyo alikuwa nao, hivi vitu vya Hersi angekuwa navyo Ngungu na yeye angekuwa bonge la kiongozi.
Mangungu.
Umeelewa? Sasa hapa wamegawana, ila kinachompa Hersi kidogo credit ni kwa sababu ana vitu vingi, yani kasoro yake anayo, lakini ni chache katika vitu vingi alivyokuwa navyo. Issue huo moyo mgumu tu akipata huo, alafu sasa nafikiri pia amewaambukiza hadi wale vijana wake wote, nao si unawaona. So umemwona huyu msemaji wa upande wa pili, unaweza ukaongea baya lolote la timu yake, lakini akawa down, akawa cool tu, akaweza kuvumilia. So unaona timu yake inapofanya vibaya, anapigwa
Hapo unamzungumzia nani sasa? Ahmed Ally
anavyopigwa mawe kila siku Ahmed Ally, lakini anavumilia. Sasa huyu mwingine kidogo tu hapo
kidogo kimgusa tu panapouma.
yani wamekosa tu ule moyo wa chuma. Moyo wa chuma, iron heart ule ndo wamekosa, ila wangekuwa na moyo mgumu wangekuwa yani huwa ni viongozi wazuri, ila wangezidi ule ubora wao, kwa sababu mimi Beni nakwambia wazi kabisa, ndo kama nilivyosema, yani kwa nikiangalia hizi timu Young Africa wana viongozi wazuri sana sana sana, na wanajua sana mpira kuanzia juu chini yao mpaka chini, kwa sababu umemwona yule Kamwe mwenyewe anajua sana mpira, na hata kipindi anauchambua nilishawahi kukutana naye mimi TFF yule, nilikamwambia live face to face na hadi tukapiga na picha nayo hapa, nikamwambia mimi ni moja ya shabiki zako na kukubali sana. Kwa mimi najua uwezo wake wa kujua mpira ulivyokuwa mkubwa, lakini tu ndo na shida ipo hapa na yeye kama mkubwa wake, yani uwezo wa kuvumilia.
Kuvumilia matukio ambapo timu inapokuwa wrong au katika wakati mgumu, uvumilivu unakuwa
Yani ikipatikana hiyo kwao wale nafikiri hawatoshikika, yani utawakosoa kwenye engo ipi? Umeelewa eh? Kwa mfano kama hiki kinachoendelea ni shida tu ya kuwa na moyo wa uvumilivu, kwa sababu hili unajua, katika mazuri ambayo Hersi ameyafanya pamoja na hawa wasaidizi wake, hiki kinachoendelea sasa hivi cha wao kufeli dirisha hili la usajili ni kitu kidogo sana, kwa sababu kama madirisha manne matano sita wamefanya visajili nzuri, sajili ya msimu mmoja tu ikiwa long, shida ipo wapi? Sema tu wachie watu waongee. Unajua watu wakiongea, ukija front ukikili afu ukasema tutafanyia kazi, umemaliza kila kitu. Yaani umemaliza wapi watu maneno cha kuongea, ila ukikaanza kukanusha kwenda huku ndo hapo unawapa watu maneno. Umeelewa? Sema tu yes, dirisha hili tumeenda long, pila ndio upo hivyo. Sometimes sajili ni kama kamari, unakuja front hivi unazungumza, tutafanyia kazi msimu ujao. Watu wanajua wamefanya mazuri sana kwenye hii timu, ili tatizo dogo tu hatuwezi sisi
Tukatoka nje ya mchezo.
tukatoka nje ya mchezo tukawasema kwa hili tatizo dogo. Ila sasa ndio ile ukisema tu unajua ndo shida inapoanzia.
Sawa, tumezungumza vizuri sana. Vipi kuhusiana na ujio wa Moalin katika kikosi cha Yanga akiwa kama kocha msaidizi, na maswali yamekuwa ni mengi sana, pengine Yanga wanaogopa kufanya maamuzi wakihofia pia huenda wakaanza kulaumiwa hadi wakamuongeza kumrejesha tena kocha Moalin. Lakini pia hilo swali la kwanza utanijibu. Swali la pili ni namna ambavyo niliona influencer mmoja Kevo aliongea kuhusu wachezaji ambao waliosajiliwa na wale wachezaji ambao wazao wanakaa benchi. Nazungumzia Faridi Musa pamoja na Sure Boy. Hawa pengine mpaka hivi sasa hatujui hatima yao, lakini tunaona katika mazoezi. Tuanze kwanza kwa kocha Moalin ambaye amerejea tena, alafu tutamalizia hawa wachezaji wazawa special wakina Faridi, kwamba Faridi uwezo wake ndio umeishia pale, Sure Boy tena Anashindwa kuchukua nafasi kwenye kikosi hiki cha Yanga ambacho tunamwona Buba anacheza, Buba anacheza, Buba, lakini Faridi anasugua. Tukianza hapo Mnolela.
Tuanze kwa Mwali.
Mwali.
Young Africa walisema timu yao ina matatizo. Walioainisha matatizo kwenye eneo la kiufundi, si ndio? Na matatizo mengi ambayo waliainisha, na mwalimu aliyekuwa nayo aendani na falsafa yao ya timu, umeelewa? Yeye mwenyewe aina yake ya mpira ambao anacheza hauvutii, si ndio? Hayo yote waliweza kuyaainisha. Sasa pia na ndio imeongezwa juzi hiyo ya Kamwe kwamba wachezaji pia amesajili yeye kocha. Sasa hapa ukisikiliza kama kocha falsafa yake haendani na nyinyi na timu yenu, aina yake ya mpira anaocheza haiwavutii, sajili alizofanya zimefeli. Sasa hapa na matokeo sio mazuri haya anayoyapata, umeelewa? Sasa vitu hivi vyote vinne, hamna makocha duniani, yani ndo kabaki yeye tu, kwamba ukimfukuza itabidi timu icheze bila kocha ama vipi? Maanake sababu zote walizoziainisha ni zinatosha kabisa kumfukuza kocha, na hizi sababu zote walizozitaja, sababu direct mtu inayomlenga ni kocha mkuu. Wai sasa unamda kumleta msaidizi wakati shida ni yeye mkuu. Morin anaweza akawa kocha mzuri sana, lakini asionyeshe uzuri wake kwa sababu mbele kuna bosi wake. Kwenye mpira kocha mkuu ndio kila kitu, ndo mbeba maono wa timu. Umeelewa? Kama kutakuwa kuna aina ya mtindo wa kiuchezaji lazima utatoka kwake yeye kocha mkuu. Morin yeye atakuwa tu anashauri. Hata kama unajua unaweza akaja Morin akaja na akawepo na Pedro, labda Pedro anapenda kutumia mipira mirefu na speed sana kutumia mawings. Lakini Morin akawa hapendi kutumia mipira mirefu, anataka mcheze total football, pasi fupi fupi, atumii sana mawings, anajaza sana viungo katikati ya kiwanja, anataka mipira pasi zake za magoli zipite kwenye penetration, mipira ya ndani. Sasa hizi zinakuwa ni aina mbili tofauti za kiuchezaji zimekutana. Kwa hiyo Morin anaweza akasema hii staili hii mbovu, tucheze vizuri, tucheze hii. Mimi huyu ndo kocha mkuu, yeye anaamini kwenye hii. Msuguano utaanza hapa, na kama huyu asipomsikiliza huyu, manake itaendelea Yanga kucheza vile vile. Kocha mkuu akisema twist kumsikiliza anachosema kocha msaidizi, hii kitu chake na kikaweka au kikafanya kazi hapa, huyu kocha mkuu hatosaminika kama msaidizi, ataonekana kazi nzima anaifanya kocha msaidizi. Kwa hiyo hata wewe kocha mkuu kulose kazi yako ni rahisi kwa mtindo huu. Mkisema usimsikilize, hakutakuwa na maelewano, kutakuwa kuna msuguano hapa. Umeelewa? Kwa hiyo kuna hizo scenario nyingi ambazo ndo unashindwa kuelewa kuwaelewa Yanga kwenye engo hiyo. Umeelewa kwa nini wamefanya hivyo kumleta Morin wakati Pedro bado anaendelea kufanya kazi. Umeelewa vizuri?
Okay.
Hapo ndio sehemu pekee ambacho mimi nabaki na question mark kiulizo.
Na ilikuwa wakati sahihi wa kufanya maamuzi yake.
Huu ni wakati sahihi wa Yanga kufanya maamuzi yoyote ambayo wao walikuwa wanahisi ni mazuri. Ilikuwa wakati sahihi kama wa kumnyoa Pedro, ilikuwa wakati sahihi. Kama kumuongeza Morin pia ni wakati sahihi kama walivyochanganua wao ndani. Unajua hii nimetoa mimi mtazamo wangu. Wao ndani kama walichojadili wakaona kipo sawa, wakamleta Morin wakaona ndo sahihi, nao watakuwa wapo sahihi. Kwa sababu mimi kuna taarifa ambazo nimezisikia Beni. Yani taarifa ambazo nilizosikia kwamba sababu ya kumleta Morin ni sababu za kwenye kikao ambacho Yanga walikaa. Unajua mwalimu, wewe tueleze nini kinachosababisha wewe kupata matokeo mabovu. Mwalimu sababu zake amesema kwamba yeye ana struggles, yeye na mwenzake Mabedi msaidizi wake wana struggles, na wale wasaidizi wengine wana struggle sana kwenye mechi za mikoani kwa sababu hawayajui mazingira ya Tanzania vizuri na viwanja na timu kule, aina yao ya kiuchezaji. Kwa hiyo wanapata shida kwenye mechi hizo. Waliwaomba benchi la ufundi waongezewe mtu mwingine kwenye benchi la ufundi Ambaye ana uzoefu na ligi ya Tanzania pamoja na hizo mechi za mikoani, anaweza akawasaidia, akamwambia bwana, hizi zinachezwa hivi, mkoa huu hivi hivi hivi, ili iwe kazi rahisi sana kwao. Kwa hiyo na wale walisema awe mtu yoyote hata kama akiwa Mtanzania sio mbaya. Sasa nafikiri Young Africa walitazama wakaona mtu ambaye ana vision kubwa na maarifa makubwa ambaye anaweza akawasaidia ndio Morin, na pia walishawahi kufanya naye kazi. Kwa hiyo kuna mahusiano mazuri, Kuna mahusiano mazuri na wanamtambua.
Mbona aliondoa kimya kimya?
Sasa mwalimu alichotaka ameletewa. Kwa hiyo sasa Young Africa nafikiri wanamsikilizia mwalimu sasa hivi nini ambacho atakiofa kwa mahitaji ambayo ameyahitaji. Kwa hiyo sasa hivi nafikiri Yanga kama wakirudi tena kutoka kwenye international break, wakiona mambo yale yale, nafikiri hawatolaza damu safari hii wanamnyoa kweli.
Usajili wa Buba ulikuwa ni usajili wa jioni kabisa. Unafurahishwa kwa kiwango chake mpaka hivi sasa?
Hapana, mchezaji wa kawaida.
Buba umesema ni mchezaji wa Fakti Mnolela.
wa kawaida, ni mchezaji ambaye sasa Buba na Dennis Nkane, si bora ubaki na Nkane au Buba na Faridi Musa, si bora umchezeshe Faridi Musa, kwa sababu kama una Mtanzania wetu Faridi Musa unaye, umemweka tu chumbani ndani huko kabatini, kuwai umchezeshe Buba. Faridi hatari kuliko Buba. Faridi Musa mpira anajua.
Watu na maswali pia, imekuwaje kwa Faridi pamoja na Sure Boy kukosa nafasi na Kibwana? Ni kweli au ndio wachezaji wa backup?
Faridi na Sure Boy, mimi nakumbuka Beni ndo mtu wa mwanzo kabisa kuposti kuwaulizia kwa nini hawa watu hawachezi, kwa sababu ili hali nafasi zao naziona kabisa kiwanjani za wao kucheza. Ndo hapo nilipata komenti nyingi sana za
Kejeli.
Kejeli na nini, ndio na ndugu yangu tena akapita hapo hapo na kejeli, umeelewa? Baadaye na yeye siku kadhaa mbele akaja kuposti hivyo hivyo. Ndugu yangu Kevo, yeye ananitaja mbona kwenye posti zake, acha tu na mimi nimtaje. Mimi niliposti kwa nini simuoni Sure Boy, simuoni na Faridi Musa, hivi viwango vipaji mbona vinaona kabisa kuna uwezekano wa kucheza. Yeye ndo aka comment pale, nenda kaviokoe wewe bwana mjuaji. Mimi nilikaa tu kimya ndugu yangu Beni, kama unavyonijua mimi so mtu wa Mimi so mtu wa hivyo.
Kuongea.
Siku wiki kama tatu mbele naye akaposti wale wale mpaka leo ukienda kwenye ukurasa wake utaiona ile posti, na sasa hivi nafikiri inaweza ka siku 5 4, mimi nakaribia mwezi huko sasa hivi. Akaandika vile vile, bwana ni kweli kabisa nimewamisi ndugu zangu, akaeka na wimbo sijui Faridi Musa mweke winga mweke beki, ndo vile vile Sure Boy sijui ukiwa hapo kati. Sasa nikaona sasa huyu si ndo ali criticize mimi huyu nilivyoulizia sasa inakuwaje hii? Ndo nikasema sometimes muwe mnasema ukweli kwa ajili ya maslahi ya hizi timu zenu kuliko kusifia sifia tu kila kitu, mnaziharibu, mzisaidii. Ndio hiyo sasa kaanza kupostiwa hapo mambo ila sababu tu ilikuwa ni hiyo kwa watu ambao walikuwa hawajui kisa nini.
Mambo yakawa mengi mtandaoni.
Kitu nilichoposti mimi aka ni comment vibaya, afu akaja na yeye kurudia kile kile.
Na nimeona interview moja kati anafanya East Africa Radio, amefafanua vizuri kabisa, yani akafafanua zaidi sasa vizuri kwamba ukosefu wa Sure Boy pamoja na Farid Musa wana nafasi pia kwenye kikosi hiki cha Yanga ambacho kina sare kibao.
Sasa ifuatilie ile comment, ile posti si ya siku mbili sijui hapo. Sasa unaona na pale nilikuwa tayari nishamwambia ukweli. Yaani ile posti yangu mimi ya kumwambia ukweli ilikuwa tayari ishapita. Kwa hiyo anaenda kwenye kipindi wale tayari akili ishamkaa sawa. Na nimemsaidia. So na akaenda kuongea vizuri tu pale.
Kanyoka.
Kanyoka pendo vile mimi nilikuwa nataka unakaa sehemu zile ongea ukweli kama vile.
Kwa hiyo kuna haja sasa ma influencer wa club wanaoaminiwa waseme ukweli.
Unajua wewe unavyokuwa influencer wa club Beni, wewe unajua unakuwa unawakilisha watu wengi, si ndio? Yaani wewe unawawakilisha washabiki, umeelewa? Walio wengi, wewe ndio kama nembo yao pale mbele. Kwa mfano wewe unavyokuwa Influencer ndo nasema pale, maana kuna rafiki zangu wengi ma influencers ambao nilikuwa nataka naweza nikawataja hapa kwa mazuri tu, lakini nikaibua mengine, acha tu nisiwataje. Unavokuwa pale mbele, wewe ndo mtu ambaye unatakiwa uwasemee hawa wengine ambao wapo huko nyuma. Kwa hiyo wewe utakavyozungumza kitu chochote kuhusu club, wewe ujijue kabisa una nguvu kubwa, unasikilizwa na watu wengi. Kwa hiyo ikiwa timu yako imeenda wrong vibaya, ukiwasemea ukisema bwana hapa hapana, hii sio kweli bwana, usajili huu bwana umefanya nyinyi viongozi, sio kocha. Viongozi watarudi nyuma, watajifikiria bwana, ndio hawa wamezungumza hivi kweli, sisi tumekosea hapa, hem tujipange. Lakini wewe ukienda mbele unatetea kila kitu, hata kinachofanyika na uongozi, hata unaona hiki kiko tofauti unatetea, maana yake hata viongozi wanajua yes, kumbe tuko sahihi. Umeelewa vizuri. Hawa huku walikuwa huku nyuma wanawasikilizia nyinyi pale mseme ukweli kwa hiki mnachokiona, yani nyinyi mnakuwa mnawawakilisha, hawa huku nyuma huku mnawanyong'onyesha, ambao wanaona kabisa sio kweli iko kinachoendelea na nyinyi mnachotetea sio kweli. Umeelewa? Sasa sijajua ma-influencer sasa hivi wamekuwaje, ila mimi nakumbuka wa zamani si ndio yalipotoka majina ya utopolo humo na nini wale, umeelewa? Ma-influencers wa zamani ilikuwa timu inafanya vibaya wanawaka pale.
Mpaka wenyewe unajua kabisa ya
Unakumbuka ile kipindi kile ile wale waliitwa wafanya nini wale wala miogo, kumbuka wale mechi imeisha walivyowasha moto pale, umeelewa vizuri?
miogo kipindi kile. Sisi wala miogo wanatuchukuliaje?
Wale yani wale walikuwa timu inafanya vibaya wanasema, umeelewa vizuri?
Wamezimwa sasa hivi hawapatikani.
Sasa hawa wa sasa hivi na wakubali wengi rafiki zangu wanafanya kazi kubwa, wanasafiri na timu kila zinapoenda, lakini kwenye ishu ya kuziambia ukweli timu zao ndio imekuwa mtihani kidogo.
Unaungana na kauli ya Haji Sunday Manara kusema kwamba hivi sasa hakuna mainfluencer tu, ni kusafirisha tu bure, yani kwenda mikoani, lakini hakuna wale vindakindaki kwa miaka hiyo.
Hivi alisema hivyo kaka, eh?
Aligusia
Kama alisema hivyo sawa, naungana naye kwa sababu na mimi tunakumbuka tu mimi baada mimi nilisema baada ya yule kunichokonoa ndio ikabidi ni atoe ambao nilikuwa na yao ona katika moyo wangu kila siku nilikuwa hapa hapa na mimi ngoja niseme, ila kama kaka Haji alisema hivyo naheshimu alichosema, alikuwa yupo sahihi, kwa sababu mimi Beni katika watu ambao role model wangu kwenye uchambuzi watatu wa nchi hii ukiwaweka Haji hawezi kukosa Manara.
naungana naye hapa hapa ni
Na nikisema hivi mtu anaweza akanishangaa, Mnolela vipi? Kuna mtu mwingine ananikubali sana mimi, lakini atasema Haji yeye ampendi, unakuta wakati wa anaweza Mnolela mbona unanichanganya? Ila kwa wale tuliowahi kumshuhudia Manara akiwa anachambua mpira, tunajua uwezo wake. Mimi nimepata bahati ya kumshuhudia kaka anachambua ligi ya Uingereza, anachambua UEFA Champions League. Ni mchambuzi mzuri, anaujua sana mpira na analaza kumsikiliza. Na mimi naamini ni mtu ambaye mpira wetu unamuhitaji sana sana, unamuhitaji pia unammiss. Na mimi naamini Haji ni mtu ambaye ameusimamisha sana mpira wa Tanzania kwa kuusemea, amepromote sana sana sana. Kila siku nasema kwamba yule atengwe kwenye eneo lake, alafu ndo watajwe vijana. Juzi hapa alikuwa anaongea kama masiala tu, mimi ni goat, yule ni goat kweli, goat kabisa kabisa.
Haji Sunday Manara
Mimi nitaitwa, nitazungumza hata sehemu yoyote kwa Manara kujua mpira kwenye nchi. Haji anajua mpira na alichozungumza ni ukweli. Unajua mtu yoyote anayejua mpira Beni anapenda kuongea ukweli. Ndio sifa ya mtu anayejua mpira. Sasa Haji yeye ni Yanga lakini anaongea ukweli. Yanga lakini anazungumza ukweli kwa sababu nafsi inamsukuma kusema ukweli.
na anabamiza kwamba kinachoendelea hivi sasa hakiko sawa.
Ndio maana hata mimi ndugu yako unaona nafsi yangu tu imeamua kusemaga ukweli, yani sina upande unao, mimi nitasema tu chochote utakachoniambia ukweli nitakizungumza.
Kweli.
Ndio juzi nimekutana na ndugu yako juzi ananiambia, da Mnolela, unajua hii Ramadhani wewe kweli ndo ulifunga kweli, maana tangu Ramadhani iisha ni wewe unasema ukweli tu sasa hivi, yani umeamua kusema kwa sasa nilioteshwa na Mwenyezi Mungu, zungumza tu ukweli.
Mungu,
Kwa hiyo mimi nitaongea tu ukweli.
kweli wewe ni miongoni mwa wachambuzi ambao umeamua kuchagua ukweli.
Mimi nitaongea tu ukweli. Huyo Haji si wanamsema wanampendi kaka bwana, huyo anajua mpira, huyo goti kweli.
Kwa hiyo wewe unataka message sent, nataka niwakilishe miongoni mwa message za watu kwamba wachambuzi wa siku hivi za karibuni wanatumika sana kwenye ajenda.
Mimi hiyo sasa mimi sijui.
Wewe ufahamu?
Hiyo wao.
Wewe ufahamu?
Hiyo sijui mimi kwa sababu sina uhakika, ila mimi tu ndo nimeamua sasa kuishi hivi.
Bwana Mnolela, shukrani sana kwa muda wako, kwa kupiga story nzuri sana. Cha mwisho cha kumalizia kwa Simba Sports Club, hasa kwa usajili wa Elie Mpanzu, Mo Dewji naona akatupa window pale pap, lakini watu wanasema mbona Rushine mbona hakufanyiwa vile ambavyo amefanyiwa Mpanzu? Kwa dakika chache kabla tujamaliza kipindi chetu.
Kwa dakika chache hii Bentv
Yeah.
haina shida. Ngoja nizungumze ukweli. Kile ulichokiona pale ulichokiona Beni siku ile kwenye swali lako, wewe ndio umeuliza hapo, mimi nasemea tu ile ni sinema ile.
Yaani unataka kuniambia kwamba usajili wa Elie Mpanzu ni sinema?
Kile ulichokiona pale Beni, ile ni sinema.
Picha lenyewe
Ya ile ni sinema, yani ile ilikuwa tu watu wanafanya sinema zao pale.
Okay.
Ambacho kitu hiko pia washabiki wa Simba hawataki kusikia hata kidogo. Lakini ile sinema iliyofanyika pale, na tena ile sinema iliyofanyika pale inaweza ikawa mbaya sana pengine kwenye timu yao kwa siku zijazo. Kwa sababu timu yao imeshasimama kama wameona sasa hivi. Kuna migogoro migogoro, wamesajili vizuri, timu inacheza vizuri. Sasa kuna kitu cha kujiuliza hapa Beni. Siku chache zilizopita tuliambiwa tajiri kakaa pembeni. Sajili zinafanyika na Mangungu na Jayrutty. Kuna kitu hiki watu, kuna sehemu niliongea afu watu wakawaelewi ninachomaanisha. Umeona wale wachezaji wote wanaibeba Simba sasa hivi. Basi sijui nani wanaosifiwa. Wale kwa nini Jayrutty ndo anawakumbatia sana? Mara sijui magari, mara sijui wanakutana ofisini. Wale wachezaji wamesajiliwa kwa hela yake chini ya Mangungu. Sasa kipindi ambacho mkubwa alikaa pembeni, nakumbuka ile mkubwa akakaa pembeni. Simba wamefanya sajili nzuri, Simba wamedraw na Yanga, wamemkanyagia mpira mkubwa. Simba imetulia sasa hivi na migogoro, Simba inapata matokeo, wachezaji wanacheza, wana furaha kabisa, wana enjoy. Mambo yamerudi mazuri, ndo mkubwa wa kazi anarudi kwenye timu, anaenda kumuongeza mkataba mchezaji pendwa wa timu, akiamini kabisa huyu kipenzi wa timu, mimi hapa watanifurahia tu. Umeelewa vizuri? Umeona jana, kuanzia jana posti hizo kila bilioni 1 tajiri katoa bilioni 1, bilioni 1 tajiri katoa bilioni 1. Nafikiri washabiki wa mpira wana kazi kubwa sana ya kujua viongozi wao watu aina gani na mpira wao upoje. Jiongeze Beni.
Nijiongeze?
Kila mtu bilioni, tajiri katoa bilioni, tajiri katoa bilioni.
Tajiri karudi. Ai.
Juzi tu hapa watu walikuwa wanamsema tajiri hatoi hela.
Tajiri anapenda vizuri.
Wale walikuwa wanasema tajiri hatoi hela, tajiri kajitoa. Jana, juzi, jana, leo hizi siku tatu. Pitia kome posti zao. Tajiri katoa B, kampa mkataba. Tajiri katoa B, hao hao juzi tu walikuwa wanasema tajiri kajitoa, tajiri kapiga picha, nitaandike hapa.
Bwana, unaambiwa siku zote kwenye asali ndio nyuki wengi wanapatikana hapo. Kwa hiyo
Beni, najua wasema ukweli sisi tunapataga wakati mgumu, ila acha tuseme ukweli.
Na hakuna namna.
Ukweli bwana unamweka mtu huru.
Naona kidogo watakuja upande wa Yanga, wakija upande wa Simba wakikutana na lao itabaki hapo.
Hamna, mimi nasema tu ukweli, mtu atakayemuelewa atanielewa, so nielewa.
Bwana, shukrani sana kwa muda wako wa kuweza kutazama uchambuzi jadidi kabisa. Nilikuwa na my brother hapa, mchambuzi kutokea EFM, Salumu Mnolela, mzee wa madini, ametoa madini yake jadidi kabisa, na I hope kwamba hapo ulipo basi umefurahi vya kutosha sana, kwa sababu ametema kile kitu ambacho unastahili kuweza kukipata na ukweli ambao unastahili kuweza kufahamu wewe mwenye timu yake kindakindaki bwana. Watu wanasema kwamba Azam azungumzi sana. Nimeshakujibu kitu moja kwamba Azam azungumzi kwa sababu afanyi pia vizuri.
Tutamzungumza Azam.
Tutamzungumza weekend hii.
Weekend hii tutamzungumza.
Tutakapofanya tena kipindi tutamuongelea tena kwa ukubwa kabisa. Wapo watu wa Azam mashabiki zangu kabisa wananifuatilia na wajua, tutawaongelea.
Bwana, shukrani sana. Mimi naitwa Ben Talented, mchambuzi wa mchongo ambaye nimehakikisha kwamba kila kitu kinakaa vizuri sana kwa siku ya leo. I hope kwamba siku yako imeanza vizuri kabisa na tumalize vizuri. Nikutakie wakati mwingine tena, muda na wakati kama huu, usisahau kusubscribe kuwa mwanafamilia wetu. Asante na kwa heri.